Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu.
Mhm.
Mimi naitwa Michael Joseph Humba.
Mhm.
Napenda kumshukuru Mungu kufika siku ya leo mbele ya madhabahu hii. Labda tu kwamba sijafika huko mbele mbele huko. Mwaka jana nilifika hapa nikiwa na tatizo, nilikuwa nahitaji mtoto. Baada kufika hapa mtumishi hapa alituombea, ananiambia kwamba utapata mtoto wa kiume.
Mhm. Mhm.
Nasema hapo sawa.
Umeona kitu? Wanaume mnataka kwa kiume tukisia kampeni. Endelea, karibu kwa Mungu.
Baada ya hapo Mungu akatujalia mke wangu akapata ujauzito.
Akapata ujauzito. Mhm.
Sasa katika ujauzito ni kwamba alikuwa anasumbuliwa sumbuliwa sana.
Mhm.
Sasa wakati mimi nimeenda Dago kupiga piga mishemishe huko, nilikuwa
Mm. Yaani unaposikia mishemishe wazee wenzangu kazi.
kazi samani.
Yes. Kuna wazee wenzangu hapa tumezaliwa mwaka 1946.
Baada ya hapo mke wangu akawa ananipigia simu kwamba naumwa hivi na hivi na hivi, na mimi vile vile akinipigia simu na mimi nakupigia simu wewe.
Mm. Ndio.
Ukakasema kwamba Bwana Michael usio na wasiwasi, mambo yataenda vizuri.
Mm. Mhm.
Basi wakati nimekaa kule katika mwaka jana mwezi wa 12 nikarudi Arusha.
Mm. Mhm.
Kurudi Arusha nikasema ngoja nikae karibu na mama hapa kwa sababu niangalie hilo game na
Mhm. Uangalie jinsi ule mpira unavyozidi kukua. Wow. Wonderful.
nimekaa Disemba, mwezi wa kwanza ulipofika, mwezi wa pili, mwezi wa tatu Mungu akamsaidia akajifungua mtoto wa kiume na jina lake
Mhm. Mhm. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mlikuja mshida kupata nini? Mtoto. Mimi nikasema naombea mpate mtoto nini? Atakuja na wa jinsia gani?
wa kiume.
Unabii wangu umepinda umenyoka.
Umenyoka.
Nasema unabii wangu umepinda umenyoka.
Umenyoka.
Sauti prophesy. Son of Chief Apostle. Mtaalamu wa Dionisi. Rweyemamu. AKA Dr. Rweyemamu. Rwailima.
Baada hapo
Tupe raha ndani ya roho. Leo nilisikia raha ndani ya roho.
yaani kwamba alipofika siku ya kujifungua ni kwamba alishika uchungu.
Mm.
Sasa akanambia, sasa mimi siwezi kwenda leo kwa sababu gani? Kwa sababu sasa unakuta leo tarehe ilikuwa bado kama siku 7 zifike ndio siku ambaye anajua yeye.
Mhm. Ile tarehe makadirio.
Nikamwambia bwana, hii kitu haitabirikagi. Bwana wewe tuondoke, akasema hapana. Sasa kauma uchungu, baada ya kuuma uchungu baadaye ukapoa. Sasa akaona dalili fulani hivi akasema, hapa mume wangu hapa hii dalili siielewa vizuri. Nikasema si nishakwambia twende toka asubuhi unakataa. Basi kabidi sasa nimchukue hivyo hivyo. Ilikuwa saa 4 ya asubuhi.
Ya asubuhi.
Nikamchukua saa 4 asubuhi, tukatoka hapo tukapeleka hapo nani Tengeru.
Mhm. Hospitali. Mhm.
Kufika hapo Tengeru hayo akashinda shinda saa hiyo ikafika saa 1, saa 2, saa 3, saa 3 kasoro ikawa kitu.
Kitu.
Akawa ananiambia ni wa kiume, tukawa tunabishana.
Mko mnabishana.
Eh.
Mimi niliposema mtoto wa kiume.
Mimi nikajua ni wa kike. Nilipoenda hospitalini nikaonyeshwa, nikamwambia mtoto wako huyu ni wa kiume. Nikashangaa nikasema, kumbe ni kweli.
Kwa hiyo kumbe unajua nataka. Ni shida gani wewe? Kwani mtabiri mtu mwingine hapa nyuma?
Prophesy, Papa, prophesy, Dad.
Nataka.